Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mmoja wa mashabiki wa mchezo wa kickbox hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile ni mmoja wa mashabiki kupitia klabu yetu ya UKC TV, UKC Kickbox Club ambayo ni hapa Ubungo, lakini yeye vile vile ni mkazi wa huku huku Ubungo, lakini yeye ni mshabiki wa muda mrefu na siku nyingi. Alikuwa na mawili matatu kuzungumzia mchezo aliyouona jana, kwa sababu kabla Musa hajacheza hii pambano, ana muda mrefu alikuwa hajacheza mechi. Kwa maana hiyo walikuwa hawategemei kama ataweza kubadilika na kuonyesha mchezo mzuri kama walivyouona jana, kuendana na maandalizi mazuri aliyofanya. Emane Amadi, vipi hali?
Yeah. Safi kabisa.
Mzima?
Safi kabisa.
Harakati Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, somo inapanda Umeona?
Zinaendelea. Kama kawaida.
Bana, mechi ya jana uliona?
Mechi ya jana nimeiona.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Kazi kazi sana.
Unamzungumziaje Musa, unamzungumziaje boxer wako jinsi ulivyomuona? Ana mabadiliko yaliyobadilika au ana nini?
Kiukweli nilijaribu kumfuatilia Musa. Sio Musa tu, nimejaribu kufuatilia hata UKC. Sawa, mazoezi yao, jinsi wanavyofanya nini, wanafanya kitu kimoja kikubwa sana yani. Na pia nilipokuja kupata ripoti kwamba Musa anapambana, kiukweli taarifa nilizipata kwamba wanaonyesha kwenye machannel hayo, lakini sikutaka. Niliamua kujitoa mimi mwenyewe na kwenda kuona kile, sihitaji kuhadisiwa. Sawa, kwa sababu sisi tuliokwenda pale uwanjani ndio tuliona kitu live. Alifanya kitu kimoja kikubwa sana yani ambacho watu hawakutegemea, sababu aliweza kumsoma mpinzani wake na kujua kwamba huu nianze naye vipi, nimalizane naye vipi.
Umeona?
Japo mpinzani wake alikuja kwa kasi, lakini alijaribu kumtuliza. Ndani ya muda mchache akatangaza ushindi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ya, una kipi cha kumshauri kuendana na harakati na gurudumu jinsi inavyoenda, kwa sababu sasa sio kwamba ndio tumefika, kazi ndio kwanza imeanza.
Ndio.
Yani kazi kazi, kwa maana hiyo sasa tuna safari ndefu kubwa mbele. Una ushauri gani wewe kama wewe mdau wa kumshauri ili aweze kufanya vizuri zaidi huko mbele?
Kikubwa cha kumshauri, kwanza mazoezi asiache. Aongeze juhudi sana yani, kwa sababu hujui nani unaenda kukutana naye. Umeona? Pia asije akabweteka kwa kupata huu ushindi wa jana. Safari bado. Safari bado. Kama ana malengo ya kufika mbali na huu mchezo yeye mwenyewe kaukusudia, basi afanye kitu ambacho anaamini kwamba hiki mimi kitanifikisha mbele. Asijaribu kulewa sifa, yani asijaribu kujiona kwamba yeye ndo tayari kashamaliza, hapana. Na pia hata kwa upande wa walimu pia nimefurahi sana kwa mchezo ulivyochezwa. Kwanza mchezo wa kinidhamu yani. Nidhamu ilikuwa nidhamu ya hali ya juu. Wapambanaji hawakuwa ile kama kuna baadhi ya mapambano nimeyaona, lakini unaona mtu anaingia vurugu nini, yani hayupo ile kimchezo. Na unakuta mtu kweli anapigwa KO haraka tu. Umeona? Lakini bado namsifu sana Musa. Namsifu sana kwa sababu aliweza yule jamaa alivyoingia vurugu zile nini, aliweza kumgadi, aliweza control, alituliza akili yake, akajua huyu naanza naye wapi, namaliza naye wapi. Umeona? Jamaa anashambulia juu, yeye akapiga chini, ya kwanza akapiga chini, ya pili kweli mtu karegea. Kamaliza juu, muda mchache amechukua ubingwa. Ila nilifurahi sana, nilifurahi sana kiukweli.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ya, kwa hiyo inabidi tuombeane, inabidi tushirikiane, au sio bana, ili tuweze kutimiza malengo na tuweze kufika mbali, kuitangaza nchi yetu, unaona, na kuiletea sifa nchi yetu kupitia michezo na kupitia mchezo wa kickboxing kama unavyoona, au sio? Tunawashukuru sana Azam TV wao kwa kudhamini mchezo wa kickboxing Tanzania, lakini vile vile tusiweze kusahau wale waasisi wa mchezo wa kickboxing Tanzania kama vile Kaseba, au sio bana?
Ndio.
Kwa waandaaji na wadau wa kickbox wa sasa wanasahau sana michango ya wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa katika kickbox Tanzania mpaka kickbox ikafika hapa ilipo.
Kweli.
Unaona? Kwa sababu mimi bila kupata support kwa Kaseba hata mimi nisingekuwa hapa nilipo.
Ni kweli.
Ushaona maana.
Ndio.
Hasa kuna watu wanasahau walipotoka. Umeona maana utajuaje unapokwenda? Kwa hiyo lazima ili uweze kujua unapokwenda kumbuka ulipotoka, au sio? Kazi kazi.
Kazi kazi.
UKC tuko pamoja mna, au sio? Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio?
Asante sana. Mazoezi afya.